Kwa majina ninaitwa ndugu Nathan Kimaro, ni mkazi wa jiji la Arusha, ni mfanyabiashara, lakini pia ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Mimi ni moja kati ya wananchi ambao wamekoshwa, wamehamasika, wamefurahishwa na maamuzi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ya kumleta ndugu yetu, kaka yetu, kiongozi wetu, rafiki yetu Paul Makonda kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Kwa kweli tunajihisi ni watu wenye bahati kubwa sana. Kama mnavyojua, akiwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, kila mkoa ulikuwa unatamani mkoa wao upate hii bahati. Lakini kwa sababu ya Arusha inaanziwa na herufi A, Mheshimiwa Rais ametambua hilo, ameanza na sisi. Kwa hiyo tunamshukuru sana na furahia sana ujio wa ndugu Paul Makonda. Arusha kwa miaka mingi imekuwa na hali ya kisiasa za misimu tofauti tofauti na hisia tofauti tofauti. Mimi ninavyosema, mwarobaini wa siasa na hali na mitazamo ya siasa Arusha umefika. Paul Makonda aliweza sana kutuliza hali ya kisiasa kule Dar es Salaam. Na watu wakawa na hali nzuri sana ya kisiasa. Kwa hapa Arusha, mimi niseme tu, huu ni wakati ambao wapinzani, ndugu yangu Lema na wapinzani wengine, ni wakati wa kutafakari na kuangalia kwa mbali na kuona mbali ya kwamba umefika wakati si wa kupinga, wa kuungana vijana kumsaidia Dr. Samia Suluhu Hassan. Lema amekuja, alikimbia kwenda Canada, amerudi kutokana na mazingira mazuri ambayo anapaswa kutoa shukrani aliyofanya Dr. Samia. Sasa Dr. Samia amewaletea vijana, kuna Gambo kama mbunge, kuna mkuu wa mkoa Makonda ni kijana, lakini kuna Lema kama mtu wa taarifa, ajinasibu na ajitafsiri namna hiyo. Hali ya kisiasa ilipofika Arusha, Arusha imepata watu matured. Ukiona mkuu wa mkoa kama Mheshimiwa Makonda anakuja, ni kwamba sasa Arusha imeshakuwa matured. Ni wakati wapinzani na wao kuwa matured na kuona si wakati wa kupinga wala si wakati wa kulitaka jimbo, bali ni wakati wa kuungana na hao wenye jimbo na hao wenye serikali kuhakikisha ya kwamba Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu anafanikiwa, kwa sababu kama ataungana nao katika kusaidia haya mafanikio, naye atakuwa ameparticipate kulijenga taifa lake. Si lazima kubishana. Lakini nitoe tu angalizo kwamba hawa vijana waliokuja, Mheshimiwa Makonda na Mheshimiwa Gambo, historia zao zinawataja kama ni watu ambao utaamua wajeje kwako. Kuna msemo mmoja wa Yasser Arafat alikuwa anazungumza akasema, na nije mbele yako nimebeba mkono wa kulia nimebeba maua, mkono wa kushoto nimebeba jiwe. Kwa hiyo sasa ni hekima yako wewe mpinzani, angalia viongozi hao wasidondoshe maua, kitakachotokea ni kitu kingine. Lakini kingine ni kwamba tuungane pamoja sisi Arusha, tusiwe watu wa kupelekwa pelekwa katika shamra shamra za kuhakikisha ya kwamba maendeleo yanakuja. Kwa upinzani wa kweli ni kukubali kushindwa, upinzani wa kweli ni kuwa na hekima, upinzani wa kweli ni kuwa na busara, upinzani wa kweli si kulaghai watu tu kwenye mitandao ya kijamii na kuonesha kila kitu kibaya. Ukiona mtu anaonesha mambo mabaya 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 mabaya, ujue ameshaathirika kisaikolojia. Akili yake na maisha yake yamepewa mfumo wa kuona mambo mabaya. Huyo mtu sio positive. Sasa huyu Gambo, huyu Makonda ni watu positive. Ni lazima upinzani, ndugu yetu Mbowe, ndugu yetu Lema, kuona sasa hawa ni vijana wenzetu, pamoja na kwamba ni vyama tofauti, tuungane kwa pamoja, tujenge nchi yetu. Ikiwezekana pia Godbless Lema anaweza akawa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi kwa mkoa wa Arusha, sio mbaya. Paul Makonda anaweza kumwangalia kwa namna hiyo. Mimi namwamini kakaangu yule hana choyo na ana busara kubwa sana, ameweza kufanya kwa watu wengi tumeona, lakini na wao pia tunaweza kuwapokea. Tujenge nchi yetu, tujenge mkoa wetu, tuubrandi mkoa wa Arusha kwa utalii, tuubrandi kwa madini, tuubrandi kwa michezo, tuubrandi kwa mazingira.
Kwa namna gani mnatarajia pengine atakuwa mwarobaini wa kusolve changamoto ambazo zinawakabili wakazi wa mkoa huu?
Unajua kitu kimoja kizuri sana ndugu mwandishi wa habari ni kwamba maisha ya Paul Makonda yamejitafsiri kama mtu wa kutatua matatizo, kama mtu kama daktari wa tiba kwenye matatizo mengi mengi, matatizo mbalimbali. Kwa hiyo matumaini yetu sisi wafanyabiashara, sisi wananchi kuhusu kutatuliwa matatizo yetu ni matumaini makubwa sana. Kuna changamoto nyingi sana Ambazo sisi kama wafanyabiashara tunakutana nazo, wananchi wa Arusha tunakutana nazo, ambazo tulivyosikia Paul Makonda kila mmoja akasema sasa anaweza akalala usingizi mororo, usingizi mnono bila kuwa na wasiwasi. Na kwa uchache naomba nizitaje changamoto ambazo kwa kweli sisi kama Paul Makonda kama wafanyabiashara na wakazi hapa tunatarajia tusaidie. Jambo la kwanza, mkoa wa Arusha unajitafsiri, unajibeba, unajifurahisha kutokana na sekta ya utalii. Lakini sekta ya utalii, ndugu waandishi wa habari, nitaweza kuambia ni kwamba wanaonufaika wakubwa wa sekta ya utalii ndani ya nchi ya Tanzania si Watanzania wazao. Wengi si Watanzania wazao. Tuna makampuni mengi sana hapa nyumbani. Haya makampuni ya hapa nyumbani ni mengi sana, lakini wazawa hawajapata mafanikio makubwa kwa kiwango cha utalii. Tunamwomba mkuu wa mkoa mpya Paul Makonda atakapokuja ahakikishe anayainua makampuni ya kitalii ndani ya mkoa huu yaweze kuwa sehemu ya keki ya taifa ya utalii. Lakini pili, vijana wengi wanasindikiza watalii, wanaitwa tour guide. Wanasindikiza watalii, watalii wanakwenda kule ndani, wanafurahia, lakini wakirudi nyumbani, wakifunga chumba chake, matatizo yake yako pale pale. Ni vizuri sasa Paul Makonda akaja kwenye sekta ya utalii na akainua hawa vijana wawe ni sehemu ya kufurahia kazi wanayofanya. Lakini pili, tumesema Arusha ni jiji la kitalii, ila si kweli kama tumejitafsiri kama jiji la kitalii, kwa sababu utakuta watalii wanakuja hapa wanaenda Ngorongoro, wanakuja hapa wanaenda Serengeti, wanakuja hapa wanaenda Ziwa Manyara. Utalii wa hapa ndani yani mtalii anapokuja hapa ndani ya jiji la Arusha ni nini anakifurahia? Ni nini anaweza je, mtalii anaweza katoka Marekani akaja tu kulifurahia jiji la Arusha? Kwa kuna changamoto nyingi ambazo za kuangalia ili kuzisolve. Kwa mfano usafi, mazingira ya Arusha hayaridhishi, hayajajitafsiri kama Geneva ya Afrika. Lakini kingine ambacho Arusha inajitafsiri na inanenepa kupitia ni madini. Lakini pia sekta ya madini hasa Tanzanite imenufaisha watu wachache sana. Bado uwepo wa madini, uwepo wa hii thawabu ya madini pale Mererani haijaakisi sana maisha ya Mtanzania mmoja mmoja anayokaa hapa Arusha. Yeye ni vizuri sasa wakati huu sasa lile soko letu la madini linatakiwa liwe soko la madini kimataifa. Wazungu waje pale, wazungu waje pale, Wahindi waje pale, ili Tanzanite ipate kuuzwa na ipate kutusaidia sisi. Lakini kingine ambacho ninatoa ushauri ambacho ni changamoto, tunakubaliana sisi sote kwamba Arusha ndio sehemu yenye hali ya hewa nzuri zaidi hapa Afrika Mashariki. Je, sekta ya makazi ya kujivinjari, villas, mama nyumba ya kujivinjari hapa Arusha bado hayapo. Kama mnavyomsikia Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan juzi akati akimwapisha alisema ndani ya Arusha wakija watalii hakuna malazi ya kutosha. Na mimi nasema ni kweli, wakija watu 1000 hapa Arusha leo hakuna pa kuwalaza. Kwa hiyo ni wakati sasa Paul Makonda kutokana na historia yake ya kuvutia wawekezaji tuliyoona kule Dar es Salaam, alete hapa magorofa, alete hapa mahoteli, Wajerumani wajenge, Wamarekani wajenge, Watanzania wajenge, Arusha ishibe miundombinu ya kumvutia na kukidhi mahitaji ya kitalii. Kwa hiyo hapo pia kuna hiyo changamoto, lakini pia Arusha ni sehemu ambayo inahitaji kupangwa. Ndugu zangu, mji wa Arusha zamani ulikuwa unapangwa, lakini sasa hivi ukishuka kule Murieti, ukishuka huku Moshono, ukishuka wapi, watu wanajenga kiholela. Lazima tupange ili jiji ili tujitafsiri, tujifurahishe, tujitutumue kutokana na hali yetu ya utalii na mazingira yetu yafanane na utalii huo. Ndio.